Rais William Ruto amezindua rasmi kituo cha kitaifa cha kuratibu huduma za ambulensi kitakachounganisha vituo vya dharura kote nchini ili kuratibu huduma za matibabu ya dharura, uokoaji na uhamisho wa wagonjwa kwenda hospitalini kutoka kaunti zote 47. Serikali imesema mfumo huo mpya unalenga kuimarisha huduma za afya za dharura na kuokoa maisha ya wananchi kwa kuhakikisha wanaohitaji msaada wanapata huduma kwa haraka zaidi. Wananchi watakaohitaji huduma za dharura watapiga nambari 922 ambayo itakuwa kituo kikuu cha mawasiliano kwa huduma hizo. Kupitia mfumo huo, ambulensi 600 zitasambazwa kote nchini ili kuweza kutoa huduma kwa wanaohitaji kwa kutumia teknolojia ya satellite na GPS ambayo itasaidia kubaini eneo la mgonjwa na kuelekeza ambulensi iliyo karibu zaidi kufika kwa wakati. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Rais William Ruto alisema, "This is more than emergency telephone number. It is a national lifeline. It connects citizens in distress to emergency medical assistance, an available ambulance, an appropriate health facility and the public financing required to pay for that intervention." Mpenzi mtazamaji, ili kuhakikisha huduma hizo zinatumika ipasavyo, serikali imesema kuwa huduma za dharura zitapewa kipaumbele kwa matukio kama ajali, mshtuko wa moyo, kiharusi, kushindwa kupumua, kunywa sumu pamoja na dharura za uzazi. Serikali pia vilevile imeweza kutangaza kuwa hazina ya huduma za dharura, yani Emergency Critical Care Intervention Fund ECCIF, itagharamia kwa 1% gharama za huduma hizo katika saa 24 za kwanza baada ya tukio la dharura. Baada ya kipindi hicho, wagonjwa waliojisajili chini ya SHA wataendelea kuhudumiwa kupitia bima yao ya afya, huku wale ambao hawajajisajili wakitakiwa kujilipia huduma hizo au kujisajili mara moja ili kunufaika na mpango huo. Mpenzi mtazamaji, serikali inaamini kuwa mfumo huu mpya utaboresha mwitikio wa huduma za dharura, kupunguza muda wa uokoaji na kuongeza nafasi ya kuokoa maisha ya maelfu ya wananchi kote nchini. KE Frontier News itazidi kukuletea wewe mengi yatakayokuwa yamejiri.